Watumishi wa Bunge na wabunge wanaoshabikia klabu ya Simba na Yanga wanatarajiwa kuchuana katika bonanza maalum linalotarajiwa kufanyika Februari 1 mwaka 2025 jijini Dodoma. Mwenyekiti wa kamati ya michezo ya Bunge Festo Sanga akizungumza na waandishi wa habari ameelezea kuwa maandalizi ya bonanza hilo yamekamilika.
Madhumuni makubwa Bonanza tulizungumza siku ile. Kwanza, Mheshimiwa Spika anakusudia kuongeza mahusiano kati ya bunge na taasisi za serikali na taasisi binafsi. Na hapa tuweke wazi kwamba bunge letu ni bunge la wananchi. Kwa hiyo tunaamini kupitia michezo pia kunaendelea kutuweka karibu sisi na wananchi. Lakini kwa mwaka huu ameenda kitofauti zaidi, ambapo mwaka jana pia alifanya, mwaka huu kwa kuhusisha hizi timu za mashabiki wa Simba na Yanga. Mnafahamu pale bungeni kumekuwa na ushabiki mkubwa sana wa mpira, tukimpongeza Mheshimiwa Rais kwa shughuli kubwa anazozifanya kwa ajili ya kusapoti michezo nchini. Kwa mmoja kati ya kazi kubwa ya hili bonanza ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwenye shughuli zake za kusapoti michezo kwenye nchi yetu ya Tanzania ambazo amekuwa amefanya kwa mafanikio makubwa sana. Na kwa mafanikio makubwa hayo ambayo Mheshimiwa Rais amefanya, sisi kama bunge tumeona pia tuendelee kufanya matukio ambayo yanasapoti na kuhamasisha michezo nchini. Lakini kusudi lingine kubwa la bonanza ni kwa ajili ya kupambana na mambo ya afya. Mnafahamu na tumekuwa tukizungumza, sisi ni wabunge na tunapitisha bajeti pale bungeni. Wizara ya Afya bajeti yake kubwa tunapeleka kwenye magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, magonjwa ya pressure, kisukari na magonjwa mbalimbali yanayofanana na hivyo. Kwa hiyo hii moja ni kwenda kuwakumbusha pia waheshimiwa wabunge kufanya mazoezi na kujiandaa. Tunapongeza sana Wallace Karia, lakini tunapongeza jitihada ambazo anazifanya kwenye michezo, lakini pia tunapongeza kwa wewe kuwa tayari kuja Dodoma tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2025 kwa ajili ya kuwa mgeni maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba bonanza letu inafanikiwa.
Nashukuru kwa heshima ambayo umenipa, lakini mjue kabisa kama alivyozungumza kwamba bunge ndio linapitisha bajeti, lakini pia na serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan imekuwa na support kubwa sana ya mchezo huu wa mpira wa miguu, na mchezo wetu wa mpira wa miguu katika kipindi chake umekuwa na mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo lazima tuwaheshimishe, na sisi wito wetu ni kuhakikisha kwamba tunashirikiana na mdau yoyote ambaye anakuja kusapoti mchezo wetu wa mpira. Lakini pia hilo jukumu jingine la Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba angalau linapunguza athari za magonjwa yasiyoambukiza ambayo yanatukumba Watanzania wengi, ambayo inapunguza nguvu kazi, lakini pia inaleta athari kwenye familia mbalimbali. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yatakiwa tuyatilie maanani kuhakikisha kwamba angalau yale yanaweza kufanyika ili kupunguza hizo athari yanafanyika, na mojawapo ni haya mabonanza ambayo yanafanyika. Hiyo siku ya tarehe 1 tutakuwepo pale.
Sisi Simba Sports Club tunaahidi kushiriki kikamilifu kwenye Bunge Bonanza msimu huu, na ushiriki wetu rasmi unaanza hii leo kwa kusimamia na kutoa matangazo kuhakikisha kwamba jambo hili linawafikia wana Dodoma wengi zaidi kuja kushiriki na wao kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kuanzia hii leo baada ya mkutano huu, Mheshimiwa Festo Sanga, tunakuahidi sisi Simba Sports Club kulibeba na kulisimamia Sports Club kulibeba na kulisimamia jambo hili kuhakikisha kwamba linakuwa moja ya tukio kubwa zaidi hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo tunakwenda Dodoma kwenda kupata ushindi kwenye Bunge Bonanza ili kuwapa heshima Simba Sports na kuipa heshima mashabiki wetu wa Simba ambao wanaunda timu ya Simba ya wekundu wa mjengoni.
Sisi kama Young Africans tunathibitisha ushiriki wetu kwa niaba ya rais wetu Engineer Hersi Said, makamu wake pamoja na wajumbe wa kamati ya utendaji, sekretarieti nzima kwa ujumla. Tumelibeba jambo hili, ni jambo letu sote, na tunathibitisha tarehe 1 mwezi wa pili tutashiriki kikamilifu. Wakati anazungumzia washindi wa jumla, mwenyekiti mwenyewe kwanza mpaka ukaangalie rekodi. Sasa usije ukaja umwambie tu ukweli, matarajio yake sivyo kama alivyoyazungumza. Na kuhusu football ubabe ule utaendelea.
Tunathibitisha hilo kwani tunakiamini kikosi chetu cha bunge. Wabunge wetu kwanza ndio kwa uhakika wanaoibeba hata timu ya bunge kule. Ungemwambia tu tuna wabunge ambao ndo wanaibeba hata timu ya bunge kule. Katika bonanza hili tunathibitisha ushiriki wetu wa 100%, lakini pia katika bonanza hili pale ambapo tulipakosa msimu uliopita tumedhamiria kupafanyia kazi msimu huu na kuchukua. Lakini kwenye swala la football, ndugu yangu nahodha, labda uwe wa meli, we kule tuachie tu, kule ndo shughuli zetu.